Mheshimiwa Musa Mbaruk, Mheshimiwa Deo Ngalawa atafuatia, Mheshimiwa Edwin Ngonyani ajiandae.
Anze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia afya njema tukaweza kukutana katika bunge letu hili. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sikukupa shukrani zangu wewe ambaye naye umenipa nafasi ya kuchangia jioni hii. Mheshimiwa, mimi nianze mchango wangu kama ifuatavyo. Kwenye bajeti ya mwaka 2018/19 bajeti yetu ilitekelezwa kati ya asilimia 65 mpaka 70 hapo katikati, ambapo tulifikia karibu shilingi trilioni 32.48 yalikuwa ndio makisio. Lakini ukitazama pamoja na hesabu hiyo, bado kuna baadhi ya miradi haikupata fedha za kutosha. Kwa mfano kwenye Wizara ya Afya tuliona ilipata asilimia 16. Wizara ya Madini ilipata kama sikosei asilimia 1, lakini Wizara ya Kilimo ilipanda panda ikafika mpaka kwenye asilimia 23. Sasa napata tabu kidogo kuona ikiwa tulipopata trilioni 32.4 ilikuwa hatukufikia kupeleka fedha kwenye miradi ya maendeleo kwa asilimia 100, lakini bajeti hii ya mwisho ya serikali ya awamu ya tano ambayo inaangukia kwenye mwaka wa uchaguzi, na wasiwasi kwa sababu mimi na chama changu tumelijadili hii bajeti tukaona mwaka wa uchaguzi unakuwa na heka heka na pirika pirika nyingi, hususan ukizingatia baadhi ya vyama vinawakimbilia wafanyabiashara katika kuomba michango pamoja na mambo mengine. Sasa tunajiuliza, je, itafikiwa hii trilioni 33.1? Kama hilo halitoshi mheshimiwa, bado nashauri Mheshimiwa Mpango aiangalie vizuri hii bajeti, kwa sababu bajeti ni majadiliano pamoja na makisio. Kuna maeneo tunaongeza, kuna maeneo tutapunguza, kwa sababu bajeti haitoki kwa Mwenyezi Mungu, tunaiandaa sisi binadamu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu peke yake ndio ambacho hatuwezi kukirekebisha. Lakini baada ya kusema hayo, mheshimiwa, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuwaita wafanyabiashara pale Ikulu tarehe 7 mwezi huu pale Ikulu Dar es Salaam. Amezungumza na wafanyabiashara, amezungumza nao, amepata kero zao, amepata manunguniko yao na amepata malalamiko, lakini pia amegundua kwamba kulikuwa kuna ufisadi mwingi unafanyika kutoka kwa maafisa wetu wa TRA. Lakini Waswahili wana usemi wao, wakati mwingine jambo likichelewa wasema umechelewa jamvini, karamu imeshaliwa. Kwa nini nasema hivyo? Ni jambo jema alilolifanya Mheshimiwa Rais, lakini mimi nafikiri kwa mawazo yangu ilikuwa angewaita mapema mwaka mmoja baada ya uchaguzi au mwaka mmoja na nusu, kama haya ambayo ameibuliwa na wafanyabiashara, masuala ya rushwa, masuala ya kubambikiwa makodi makubwa makubwa, yangesaidia kusukuma uchumi wetu. Lakini mimi namuomba asikate tamaa, aendelee kulifanyia kazi hilo, lakini asisite au rais mwingine yoyote ajaye, basi mara baada ya uchaguzi awaite wafanyabiashara, awaite wakulima, awaite wafugaji, awaite wachimbaji madini, awaite mabaharia na wavuvi. Atapata kero nyingi ambazo zitamsaidia kumpa dira ya kuelekea kule tunakokwenda. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, uchumi unahitaji kuheshimiwa, kulelewa na kulindwa. Katika nchi yetu tuna tabia moja tumeizusha ambayo haipo kwenye sheria. Kuna utaratibu wa kufunga maduka kila Jumamosi, kwamba maduka hayafunguliwi mpaka ifike saa 4 asubuhi. Sasa tujiulize, unapofunga biashara kwa masaa 4 unakosa mapato kiasi gani? Kodi ngapi unakuwa umeziacha zisikusanywe? Kwa sababu unapofunga maduka, wengine ni wafanyabiashara wanataka kusafiri kwenda kwenye biashara zao, hawapati huduma sababu maduka yamefungwa. Na hii ni amri ambayo ilitolewa na makamu wa rais. Mimi nilikuwa na shauri katika hili, tusiweke sharti la kufunga maduka, tunadumaza uchumi. Maduka yafunguliwe, mwenye duka ashiriki kwenye usafi wa mazingira. Lakini ikiwa tunafunga maduka, maana yake tunakosesha wafanyabiashara kupata mapato, na wakikosa mapato wafanyabiashara ndio kodi inapungua. Kwa hiyo huo ulikuwa ni ushauri wangu kwenye kipengele hicho. Lakini jambo jingine ambalo napenda kulizungumzia ni kwenye mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mpango, katika kitabu chako tumeona kwamba mfumuko wa bei umesema umepungua kwa asilimia 3.9. Ukilitazama ni jambo jema sana, lakini tukenda kwenye hali halisi sasa, hebu tutazame kweli mfumuko wa bei umepungua? Kwa sababu natoa mfano mdogo tu, kufuatia kitendo cha kupiga marufuku mifuko ya plastiki, mfumuko wa bei tumeuongeza. Kwa nini? Leo ukienda sokoni Ukienda dukani na pengine kupata huduma kama kununua nyama au mchele, vitunguu, nyanya na kitu chengine, lazima kama bei ya nyama ni shilingi 6,000 uwe na shilingi 500 ya mfuko. Zamani ilikuwa mfuko unapewa bure, ukienda kununua huduma basi unapewa na mfuko bure, lakini leo uwe na 500. Ina maana kama unakwenda sokoni kupata huduma basi uwe na karibu shilingi 3,000 ya mifuko tu peke yake. Na mifuko yenyewe Mheshimiwa, mpango ndio hii ambayo ina ubora na kiwango cha chini, ukiweka vitu vichache tu inapasuka. Kwa hiyo mimi naliona hilo, hatukupunguza mfumuko wa bei bali tumeongeza gharama na ukali wa maisha. Lakini jambo jingine kwenye madeni ya ndani, uliahidi mwaka jana kwamba wazabuni wale ambao wamejenga maabara, wamejenga madarasa, wamesupply vitu mbalimbali kwenye magereza, kwenye hospitali na kwenye mashule kwamba watalipwa madeni yao, lakini mpaka leo hawajalipwa, na sikuona humu kwamba kuna kipengele kimesema watalipwa madeni yao. Kwa mfano katika jimbo langu la Tanga pana wafanyabiashara kama huyu Mbuzi General Supplier ambaye ana supply vyakula katika shule, lakini kuna Kinoko General Supply, kuna Hamdani Enterprises, kuna Karo General Supply, kuna Shabani Kamunga aliyojenga maabara na wengineo, wanadai zaidi ya milioni 530. Huu ni mwaka wa 5 hawajalipwa. Nataka utuambie kuna utaratibu gani wa kulipwa wadeni hawa ndani, kwa sababu wanapokwenda katika maeneo husika wanaonekana sasa ni kero, lakini yaliyakuwa wengine nao sasa wanafika mahala wanashtakiwa mahakamani. Na ukumbuke pia wanadaiwa kodi, na kufikia kudaiwa kodi wengine hufikia hata kujiua. Na mfano ni mwaka jana hapa Dodoma, msambazaji mkubwa wa bia, jina limenitoka, lakini alidiriki kujipiga risasi kwa madai ya madeni ya kodi yanayodaiwa na TRA. Kwa hiyo tueleze kuna utaratibu gani wa kuwalipa watu hawa. Lakini jengine kwenye swala la pasipoti za dharura au emergency traveling document, sasa hivi inakuwa inafanywa ni safari moja tu, yani single journey. Sasa kwa wajasiriamali wadogo wadogo hawa ambao wanatumia pasipoti hizi, kulipa shilingi 30,000 alafu akafanya safari moja tu ni mzigo mkubwa ambao hawawezi kuumudu, hususan ukizingatia kama kwenye jimbo letu la Tanga wafanyabiashara wengi wanaokwenda Mombasa kuchukua bidhaa za madukani ni akina mama wajasiriamali. Leo watoe 30,000 kwa single journey ya pasipoti ambayo akienda akirudi kesho anatakiwa anunue pasipoti nyingine. Hili naomba uliangalie, tupunguze bei, lakini pia iwe ni multiple journey sasa kwa mwaka mzima, ile passport ifanye kazi kwa mwaka mzima kuwapunguzia ukali wa gharama za maisha. Lakini
Mheshimiwa Musa Mbaruk, kengele ya pili imeshagonga. Asante sana. Muda wetu umeenda, wachangiaji ni wengi, unaweza kupeleka mchango kwa maandishi. Mheshimiwa.